Lakini mimi mwisho niliahidi kwamba nitazungumza kidogo kadhia aliyoitaja Bwana Mziwanda. Kwenye hotuba nimeitaja kidogo. Sasa naona muda umekwenda, lakini pia nizungumze kidogo. Nyie Bwana Muharram Mziwanda mnamfahamu, hasa vijana wa kisalafi. Mnafahamu kwamba ni mtu tumepambana naye kwa muda mrefu sana, na tuliweka majalisi nyingi kumzungumza bwana huyu na kubainisha hali yake, na mnajua kwamba amekimbia ule ujanja ujanja wake wa kujifanya atoa namba ya simu, sijui namba ya taifa, sijui ujanja tu. Na sisi sio watoto wadogo kwamba yani kuna mambo utayafanya tu yumbe, ule ni ujanja tu. Lakini tumemnakishi, tumemjadili, tumemsimamishia hoja kwenye mambo mengi aliyokuwa akiyazungumza, na hatimaye yake amekaa kimya azungumza mengine. Sasa huyu bwana tutazungumza mbeleni, nataka tuzungumze jambo la akili, nafasi ya akili katika dini. Akili katika dini, nafasi ya akili. Naona napenda sana kwamba akili kwanza, utakao utumia akili. Kwa hii ni mada inakuja, faili yake ishaliandaa, manzilatul aqli, nafasi ya akili katika dini, tutakuja kuzungumza. Alafu pia itabainika hakika yake. Kama unavyosema huyu ni mtu mjanja mjanja, sio kama ana maarifa mazuri ya dini, mjanja mjanja tu fulani. Lakini karibuni huyu bwana wakati anazungumza mambo nadhani ya Isra na Mi'raj, kuna kitu kimemsukuma ya kutaka kuonekana ni mashehe wa mjini wanaojua mambo. Kafikia kusema kwamba neno mshangazi limetajwa ndani ya Qur'an. Nianza hivyo.
Kumbe ukienda ndani ya Qur'ani unaviona mshangazi. Mtaani hamusikii kuna lugha ya mshangazi? Imo ndani ya Qur'ani. Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha, mfalme wa Azizi wa Masri, anampenda kijana mdogo Yusuf, mshangazi. Warawadathu allati huwa fi baitiha wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Yusuf anapendwa na mshangazi. Atuzungumzie kisa cha Yusuf.
Maneno mabaya kabisa. Hakuna Qur'an yote mshangazi, hakuna. Si kwa mshangazi kama ilivyo, wala sio kwa hiyo maana ya mshangazi. Kwani maana ya mshangazi ni nini nyinyi mnaofahamu? Hapa tuambie tu, tunapolisikia hili neno linavyotumika, maana yake ni nini? Sababu halipo katika kamusi ya Kiswahili. Si kama utakwenda kwenye kamusi utalikuta hili neno. Wala sio neno sanifu la lugha ya Kiswahili. Kisema si katika lugha sanifu, yani si neno rasmi latumika katika lugha, kwamba utakwenda katika marejeo fulani ya lugha, kamusi za Kiswahili utalikuta. Kwa ni neno kwa lugha ya Kiswahili laitwaje? Laingia katika ni misimu, laingia katika misimu au simu fulani. Ni neno limezuka kwenye jamii fulani, latumika kwa maana fulani, ile jamii yaelewana wakitaja hivi. Haya, nyinyi mmefuatilia mshangazi maana yake. Namba.
Mshangazi kwa matumizi ni kwamba mwanamke mwenye umri mkubwa ambaye anawatumia vijana kwa matumizi ya kingono, tena inaelemea kwa upande ambao wa matija, sio vile kisheria. Yaani sio kwamba labda anaolewa na watu wazima, yaani ni mwanamke labda mwenye mali zake, kwa hiyo anatumia mali kwa ajili ya kustarehe katika njia ya anasa na vijana.
Mmemsikia bwana kwamba ni neno ambalo hatusemi istilahi, lakini neno fulani, misimu fulani yatumika kwa watu, kwamba ni mwanamke mtu mzima na ana nguvu ya kimali, anatumia mali yake kustarehe na vijana. Leo aweza kuwa yuko na huyu, kesho yuko na yule, na akikuelewa anaweza kukulea vizuri, akulea vizuri akakupa mali. Mwingine nani mwingine anaweza kuongezea?
Nimeona mimi wengine wanasema kwenye mitandao mshangazi pia anakuwa ana umbo nene nene, anakuwa kidogo ana umbo fulani hivi, amejazia jazia, umri mkubwa, na pia anakuwa na umbo, yani jimama, ukiliona jimama la kazi. Hiyo ni moja katika maneno wanasema. Mwingine nikamsikia aulizwa kabisa, Ili mtu awe mshangazi afanyeje? Akawa anajibu ili awe mshangazi kakuonga kidogo IST. Ukirudi katika taarifu zote hizo za watu wanavyotumia neno hili, ukitazama kuna tamthilia nyingi mshangazi. Ukiingia kwenye YouTube, mshangazi number 1, mshangazi episode ya ngapi? Ukitazama huyo ambaye aitwa mshangazi katika hizo tamthilia ni nani? Utaona ni mwanamke huni linawakilisha kwamba yeye ndo mshangazi, anatumia mali yake kustarehe na vijana. Hivi kwa maana hii mshangazi, yafaa mtu kusema neno mshangazi limetajwa kwenye Qur'an? Kwamba labda kuna mwanamke wa staili hiyo aliotajwa kwenye Qur'an, na upozungumza imetajwa kama vile kwa sura, kwamba jambo lipo, sio kwa sura gani, yani nzuri au mbaya. Alafu kumtaja yule mama Zulekha wakati alipomtaka Yusuf, kwani mama Zulekha kwa kile kisa kilivyokuja katika surati Yusuf, kweli kila kisa kilivyotajwa mpaka mwisho na kadhia, kwa sababu hakuzini na Yusuf wala hakumpa mali. Kweli kwa tafsiri hii ya watu wanapotumia mshangazi vijana, ndio mama Zulekha atakuwa mshangazi kweli? Nyinyi nakubali nyinyi? Ni mtu alikuwa na mumewe, lakini alimpenda Yusuf kwa uzuri wa Yusuf kama mwanadamu, na ndio maana yule mwanamke aliwaita wanawake wengine. Yani kama nyinyi mnalaumu, lakini huyu kijana ni mzuri kiasi kila mwanamke anayemuona ataathirika naye. Ndio maana akawaita wanawake, alafu akamwambia Yusuf toka. Alipotoka wale wanawake walikuwa na visu wakawa wajikate, yani kwa ule uzuri wamechanganyikiwa. Na wakasema huyu sio mtu huyu wa kawaida, huyu atakuwa ni malaika. Na jambo likesha, haki ikabainika, shughuli ikesha. Pale Zulekha alikuwa ni mshangazi. Kwa hivi namna neno mshangazi linavyotumika kwa hao watu katika hiyo jamii fulani ya watu fulani, na namna wakati mwingine watu wanatengeneza mpaka tamthilia, na yule anaitwa mshangazi kwenye tamthilia, yale anayoyafanya anawakilisha nini, anawasilisha kitu gani katika tamthilia? Ndio mama Zulekha atakuwa ni mshangazi? Hapana, jawabu hapana. Huu ni ukosefu wa adabu wa Mziwanda. Na kusema kwamba Qur'ani imetaja mshangazi ni kitu kibaya kabisa. Qur'ani haiwezi kuzungumza vitu hivi. Na kwa sura uliokuwa wahitaji, si kwa maana kwamba Qur'ani imekuja kukataza tabia za mashangazi au mshangazi. Ungesema hivyo sawa. Ni Qur'ani imetaja, alafu mama Zulekha ukaingia pale akamtaka Yusuf, yani kama vile ni jambo lipo tu. Kutokwambia hakuna. Qur'ani haijataja mshangazi, wala Qur'ani haija entertainment jambo hili, haijalizungumzia kwa sura hiyo ambayo wewe waizungumzia. Kisa cha Yusuf na yule mwanamke kimetajwa vizuri, na wala kwa sifa ile haambiwi mwanamke yule alikuwa malaya, wala haambiwi muhuni, wala haambiwi alikuwa kadha. Ulimtokea wanadamu, na jambo hilo likazungumzwa kwenye Qur'an, na mwanamke baadaye akakiri kwamba yeye alikuwa kwenye makosa, Yusuf yupo katika haki, na shughuli ikesha. Ndani yake kuna mazingatio tu. Kwa Qur'ani haijazungumza mshangazi, wala Zulekha si mshangazi. Umekosa adabu Mziwanda. Muogope Allah tabaraka wa taala. Usifanye wewe una elimu sana, sababu anajifanya ni kusoma vizuri tu, anawaambia watu. Ajitetea bado kwenye simu. Imewekwa sauti yake ya simu, ajitetea, mimi kule nilifafanua mbele. Umefafanua nini? Lakini akamtaja Mama Khadija kwamba ni mshangazi radhiallahu ta'ala anha.
Umemkosea adabu Mama Khadija, umemkosea adabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maana mshangazi maana mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Mama Khadija kutaka aolewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ushangazi. Ndio tafsiri, ndio maana ya ushangazi. La, hata kama alikuwa ana mali, lakini ndio maana ya mshangazi. Kwa maana ya mshangazi ni mwanamke tu mkubwa ana mali akamtaka kijana muoe, huyo ni mshangazi. Ndio watu wanafanya, ndio maana yake, ndio inavyoeleweka kwenye hiyo jamii. Haieleweki hivyo. Wala katika jamii yetu toka twakulia watu wa namna hiyo wapo, wale wataka vijana wadogo waoe na wakawa wana mali, hawaitwi washangazi hao wakina mama. Wala jambo hilo sio la kulaumiwa katika mujitamaa. Kama mtu mkubwa mwanamke ana mali, ameathirika, amempenda kijana, akaleta akafuata utaratibu wa kisheria aolewe, hilo ni jambo la kheri au sio la kheri? Kheri. Huo ni ushangazi. Ndio maana hii ipo kwa wale wanaitwa mshangazi, ndio hapa ipo, haipo. Lakini kafikia kumkosea adabu Mama Khadija na bado atetea, sababu Mziwanda anapenda kujiona ana akili kuliko watu wengine au ana elimu. Ni kusoma vizuri tu, yani wewe ndio umesoma vizuri.
Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu. Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Lakini kwa hili tutakushika mpaka ima utubie au tutakwenda na wewe. Neno mshangazi lina maana yake, na wala sio neno tata katika lugha ya kisomi, sio lafdhu mujmal. Sababu unapotamka al-alfadh al-mujmala katika sheria na dini, watakiwa ufanye tafsiri likiwa neno hilo lina maana ya haki na nini na batil, watakiwa ufanye tafsiri. Neno mshangazi halina maana ya haki na batil, halina maana nzuri na mbaya kwa pamoja. Neno mshangazi maana yake ni mbaya, ni tamko latumika kwenye jamii fulani, sio tamko la Kiswahili kwamba ukasema hili ni neno tata. Sio neno sanifu, sio tamko rasmi, ni watu fulani limezuka huko kwenye matamthilia na watu wahuni wahuni wenye mambo hayo. Na pia kuna tamko jingine, yule anaolelewa kijana akawa apewa mali na huyo mwanamke katika huo uhuni aitwa nani?
Kuna Kibentene, kuna Mario.
Kuna kibentene, vijana wanaambia kibentene. Hapa naomba kuna Mario sijui. Kwa hiyo sasa kwa sura hiyo kama utatuambia Khadija, Mama Khadija radhiallahu anha ni mshangazi kama ulivyosema, na mtume naye, umche Allah. Mziwanda, umche Allah tabarak wa taala. Umekosa heshima, umemtusi mke wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na umemtusi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbele akaendelea kusema kwamba vile mtume alivyotakiwa, akasema hivi, kama wewe wafanya kazi ya dawa alafu hujatongozwa, basi hujafanya kazi vizuri.
Ukifanya kazi ya dini kama hujatongozwa hujafanya kazi. Hawa hamjasikia? Kama unafanya kazi ya dini hujatongozwa hujafanya kazi.
Anafanya kiasi kwa kuwa yani kama vile bwana mtume alitongozwa. Kwa nini utumie lugha hii? Yani mama Khadija alimtongoza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi neno kutongoza katika maana ya mwanzo, katika hakika neno hili latumika vipi? Ili au ile maana ambayo ni mutabadar katika dhini ya mtu. Kisha bwana mimi yule mwanamke nimemtongoza yule kanikubalia. Yani kuna mtu anaelewa kwamba umepeleka posa? Kuna. Umche Allah, usifanye umesoma sana. Na mimi bwana nilimwambia, yani wewe huna akili yoyote kubwa. Sitaki kujisifu, lakini sisi tuna akili kuliko wewe. Ile ule umakini wa akili, understanding, wewe huna chochote. Na tutakuja kuthibitisha huko mbeleni kwenye kawaid mbalimbali wanazotumia za dini, haelewi chochote, jiseme hapo. Tutakuja, kuna majalisi zake zinakuja mbeleni.
Kwa hiyo akasema kwamba kama umefanya kazi ya dini hujatongozwa wewe, basi hujafanya kazi, kwa vile eti mtume kama vile katongozwa na Mama Khadija. Hii pia ni lugha mbaya kukosa adabu. Mimi nataka kuzungumza kwa ufupi, lakini nataka kumwambia kwamba wake za mtume ni katika masahaba wa bwana mtume sasa. Na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tasubbu ashabi, so tukane masahaba zangu. Fa idha dhukira ashabi faamsiku. Mtume alayhi salatu wasallam anasema wakitajwa masahaba zangu, yani jizuieni, usije ukazungumza tamko lolote linaloashiria ubaya kwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija ni sahaba, kwa maana ni sahabia, ni katika masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa bwana mtume sasa duniani na kesho akhera. Neno ulilotumia sio neno tata kwamba lina maana nzuri na mbaya. Sasa mbele alikuwa babadua, kama amekutaka kwa sababu ya kumuoa, itakuwa hili si neno tata ukaanza kubabadua. Mshangazi ni neno lina maana chafu mbaya kwenye hiyo jamii wanaotumia. Kuna maneno tata au sio? Kama kaa, nini tena? Kata. Yapo, lakini ni maneno sanifu katika lugha. Kwa kuna maneno ukiyazungumza kama yana maana ya batil na haki, sheria kutaka ufafanue mbele. Hapa nilikusudia maana nzuri. Hili halina maana nzuri na mbaya, maana yake ni mbaya tu kwa hao wanotumia. Hapa nimemjibu tu vizuri kawaida tu. Kwa heshimu masahaba wa bwana mtume, heshimu wake za mtume. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Enyi wake za mtume, nyinyi si sawa na wanawake. Lastunna ka ahadin minan nisa, hamkuwa nyinyi ni sawa na mwanamke yoyote katika wanawake, ikiwa mtamcha Allah. In ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, msilegeze hata sauti zenu mnapozungumza, asije akapata mwenye maradhi tamaa ya kufanya uchafu. Na mzungumze mazungumzo mkizungumza na wasiokuwa bwana mtume au maharimu zenu, mzungumze mazungumzo ya kawaida kwa kawaida, sio kulegeza sauti. Wanabuwake za mtume, na mbakie waqarna fi buyutikum, na mbakie majumbani kwenu, mtulie majumbani kwenu, msije mkatoka hali ya kuwa ni mutabarrijat kama mlivyokuwa mkitoka wakati wa ujahilia mwanzo. Hayo yote Allah akayataja, na mumtii Allah, mumtii mtume na mengineyo. Mwisho Allah akasema inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, Allah ataka akuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah akutaharisheni. Allah amewataharisha wake za mtume, Allah amewaondolea rijs, tabia chafu zote hawa wanawake za mtume. Sasa ushangazi ni tabia chafu. Mshangazi ni mwanamke mchafu anayehonga kwa sababu ya ngono na zinaa. Ama mwanamke mwenye mali akaona mtu fulani ananifaa kuwa mume wangu, kunioa, akatumia utaratibu wa kisheria kuolewa, haitwi mshangazi. Hata awe mkubwa na mali kiasi gani, haitwi mshangazi. Hakuna maana hiyo katika neno hilo kwa hao wanaotumia. Na ndio maana watu wa aina hiyo walikuwepo toka zamani. Au hakuna humu? Hakuna humu watu wake zao wakubwa humu? Hakuna. Hakuna watu humu ni wadogo wake zao wakubwa wana mali? Hakuna watu mjini humu? Mwanamke ana nyumba na kadha, kamuona kama ni ustadhi, ni kijana, bwana mimi nataka unioe, nimevutiwa na wewe, mtu wa dini wa kadha. Sawa. Yule mwanamke aitwa mshangazi. Hii istilahi ilikuwemo humu? Haikuwemo. Ni neno limezuka.
Ni katika misimu iliyozuka kwa vijana, na wanasema misimu ina kawaida ya kupotea, litakuja kuondoka tu. Kwani amepita mangapi maneno sasa hivi hatuyajui tena. Kwa huyu bwana amemkosea adabu Mama Khadija na amemkosea adabu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ukisikiliza yale maneno, eti Mtume alikwenda kwa ami yake akamwambia, wajua bosi amezimikia pisikali. Yaani bosi ni nani? Mama Khadija kazimikia pisikali. Pisikali maana yake ni nani? Alozimikiwa. Bwana Mtume kamuita pisikali.
Au sio? Lakini yeye mtume hakukubali kufanya upuuzi. Yeye tena alikwenda kumwambia ammi yake mzee Abu Talib, yule bosi wangu mama Hadija kakolea na piskali. Ndio. Unaniambiaje wewe Muhammad? Ananipenda eti ananitaka. Niachie mimi hilo. Akalitengeneza. Posa kaenda babake. Wazazi hapo someni hapo. Yaani Abu Talib ndio kaenda kupeleka posa kwenye familia ya mama Khadija. Posa za siku hizi mtoto anawatuma watoto wenzie. Wewe unakuja kwangu kuwa mimi nakubali? Nitakufukuza hata kwa mikwaju. Siozeshi wauni mie.
Kajichanganya, japo wanatumia pisikali watumia kwa nani? Kwa mwanamke, lakini kachanganya na utasikia tu bosi, eti bosi akaigaiga pale kuongea ongea kwake, ana tabia yake kuongea ongea kama kizaramu. Eti bosi kazimikia pisikali.
Yeye tena alikwenda kumwambia ammi yake mzee Abu Talib, yule bosi wangu mama Hadija kakolea na piskali. Ndio. Unaniambiaje wewe Muhammad? Ananipenda eti ananitaka.
Unakosa adabu. Yaani Mama Khadija ndio bosi kazimikia. Hizi lugha gani za kiuni? Alafu pisikali ndio bwana Mtume sasa hivi. Unakosa adabu, kuwa na heshima. Usidhihirishe ule undani wako, kwa sababu wewe dhahiri yako onekana ni shekhe, lakini inawezekana mna undani wenu. Mashehe wa kimjini wa Dar es Salaam, inawezekana una undani wako, usiudhihirishe mbele za watu. Kwa tunampa muda atavojibabadua. Hii ni majlisi haikuwa rasmi yake, lakini atakavyojibabadua huyu amemkosea adabu nani? Mtume sasa. Na ndio maana waliomjibu sio kwamba sisi tutazungumza. Kuna wenzie makhurafi washamjibu, mashia washamjibu, au makhurafi wenzie watu wadufu pia washamjibu. Lakini mwisho sisi twapeleka salamu zetu kwa mufti. Sisi tumuuliza mufti, bifadhlika ya mufti, na tumuuliza pia Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, bifadlikum, hivi mnaona bwana Mziwanda amepatia au amekosea? Hebu waambieni Waislamu kusema kwamba Mama Khadija alikuwa ni mshangazi. Mufti, hii sauti hivi hivi, mufti bifadlika, kwa heshima yako kama mufti, amepatia amekosea Mziwanda? Utaulizwa yauma alqiyama. Sheikh Walidi, hiyo kazi uliokuwa nao mufti wa mkoa, sio kutatua tu mizozo ya ndoa na mambo kama haya. Katika sifa ya mtu alim, likitokea jambo ambalo masala ambayo ni mushkila, katika sifa yake ni kuyaweka wazi na kuondoa ishkali kwa watu. Hebu tuambieni nyinyi ili Waislamu wawasikie. Pimeni haya maneno na leteni hoja. Hapa amepatia Mziwanda kwa hoja, hapa amepatia. Kama amekosea mwambieni atubie. Hujasema hukumu, hatujakwenda huko kwanza, mwambieni atubie. Na muwe na tabia ya kunasihiana. Ad-dinu nasiha. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa ibn Maryam, kwa sababu waliokuwa wakiyatenda walikuwa wanachupa mipaka, lakini katika jambo walikuwa wakilitenda ni sababu ya kulaaniwa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wakatazani maovu wanaoyatenda. Msio na tabia ya Kiyahudi, tabia ya Kibani Israili. Shekhe anakosea, shekhe anazungumza mambo ya ovyo, mwaminiana tu, makaa kimya. Sasa hizi ni salamu kwa mufti. Ikiwa huyu bwana amekosea, wewe tuambie kakosea huyu, au mwambie umekosea, tubia. Kama ni kwa siri, atoke afanye taraju. Amepatia pia tuambie. Na Sheikh Walidi pia tuwapelekea salamu hizo, sababu yuko chini yako kwenye mkoa wako, anakiri wewe ni kiongozi wake akisimama.
Sijui akiri kweli au naye atafuta cheo tu vile anajikomba komba, lakini akiri kwamba wewe ni shekhe wake wa mkoa, kiongozi wake. Hebu kiongozi wake tuambie, na ilmu uliokuwa nao Sheikh Walid ulioipata kwa Sheikh Muhammad Ayubu, hebu tuambie amepatia au amekosea? Kusema Khadija alimtongoza bwana Mtume, amepatia amekosea? Kusema bosi alizimikia pisikali, amepatia amekosea? Kusema kwamba huwezi kufanya kazi ya dawa ukawa umefanya kazi kweli mpaka utongozwe, haya maneno ni ya sawa au si ya sawa? Ni maneno ya sawa? Ni maneno ya adabu? Kutongoza maana yake ni kuposa, ni kuposa, ni kuposwa. Kuna maana al-awwal katika lugha, maana ya mwanzo ya neno, tuambie kabla hatujaingia. Tunaweza kufungua vitabu katika balagha, hakika ya maneno, maana ya mwanzo ni ipi? Je, yafaa mtu kuacha maana ya mwanzo kwenda ya pili? Yafaa kuacha hakika kwenda katika majazi kwa sharti zipi? Yote hayo mambo tunayajua na vitabu viko. Hatujafikia huko, tunataka tupate majibu. Na haya ni maombi kwa Mufti na Sheikh Walidi, sualun maftuhun la yahtamilu sukutu alayhi. Wajazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Mimi nitaishia hapa bana. Haya maswali pia naona yaakhirisha. Muda umeenda sana. Au msemaje masheikh? Saa 3 hii.